Wewe umefuata nini humu?
Tumefuata futari mzee.
Mmefuata futari, ni nani aliyewaalika hapa?
Si hapa tumejalika wenyewe. Maana njaa zinatuuma. Mimi hapa toka nilipokula magimbi asubuhi hadi sasa hivi unavyoona sijatia kitu mzee wangu.
Kwani nyie vijana mnanitafuta nini mimi? Yaani wewe umeshinda asubuhi umekula magimbi huku, alafu unakuja kwangu umesikia mimi nafutulisha makobe hapa. Alafu isitoshe mnaona mnanitafuta sana. Siku zile mmenipigia mke wangu, nimekuja kwenu nimewashtaki, nimewasamehe. Leo mnakuja tena hapa mnataka nini? Naona mazoea yamezidi sasa vijana. Takorofishana sasa hivi. Hebu toka hapa.
Mme wangu huyo amenipiga tena.
Sasa nyie inapoendea mtazoea. Nikiwaacha kila siku, ipo siku nitakuta mmeniulia mke wangu. Mimi mwenyewe unaponiona hadi sasa hivi sijawahi thubutu kunyanyua hata mkono wangu kumpiga mke wangu. Wewe unafanya maamuzi yao ni kama nani hadi unasubutu kunipigia mke wangu? Sasa leo umeakoroga kijana, hautoki, lazima nitakunyoosha humu humu.
Yaani mzee, mke wako wenyewe naye mbishi, mke wako kiboga anazingua. Sisi tunamwelekeza vizuri, anajifanya bedui. Sasa sisi tungefanya nini? Alafu kizingatia sisi hatujala. Yaani kisaumu imetubana mzee. Sasa yeye anatuzuia liweje? Sisi tunataka kufuturu, alafu anatukazia, anatunyimiaje huko kwa tambi?
I see. Sasa hizo hapo dharau unazonijibu mimi, unaniona kama bibi yako mzaa shangazi yako, si ndivyo? Alafu ulivyokuwa na dharau zaidi unaniambia mimi mke wangu kiboga. Dogo, ngoja nikuonyeshe leo.
Ubaya ubuyu, ubuyu ubwela, au ubaya ubala. Mzee usinipige kwa nguvu. Unajua mimi hadi sasa hivi bado sijafuturu. Utajitafutia matatizo.
Mme wangu muongeze huyo, maana kashazoea kila siku ananioneaonea mimi, na ana miguu mizito kweli kweli huyo. Kanipiga ngumi ya tumbo hapa, anajihisi kufa kufa tu. Hadi sielewi elewi. Anaonekana mkatili kweli huyo baba. Mme wangu muongeze jingine kwa niaba yangu.
Na hii kwa niaba ya mke wangu.
Sasa usinipige kwenye mgongo na miumiza.
Tulia. Wewe unajifanya usikii wewe, kila siku nakwambia unajifanya majeuri nyie.
Mimi namsipige hapo basi nimekuelewa, usipige kwa niaba inauma, usipige basi.
Tulia. Tulia wewe boya wewe, unajifanya nini?
Basi mgongo ya shingo hapo mimi ujue.
Tulia, unaumia nini hapo?
We hapo anko, mbona uko ndani utoki shasha? Kwani futari mshanja kulila? Tunakula futari huku ya magimbi pamoja na ukoko wa tambi. Ukoko gani wa tambi wenye jungu? Yaani huku na bondo. Njoo mwanangu tunakula, fanya haraka kabisa. Njoo chapu. Ukichelewa huku kinaisha. Ama kweli mtaka cha kuinama sharti uvunguni. Uvungu upi huo wa vumbi wenye kuinama? Au vumbi la shati ni lazima kuinama? Na kama hutaki kuinama, uvungu utafanya nini kwani? Kwani uvungu wenyewe unasemaje? We njoo huku. Kuna mapochopocho kibao yataisha huku. Mapochopocho yapi hayo yenye sauti ya mitofyolo? Wataniua huku leo. Aishe, mbona kama anashika mitofyolo huko ndani? We hapo ilo futari kama vipi kula mwenyewe? Ukitoka utanikuta mimi huko nje. Mtego. Mimi nashikia kabisa mitofyolo afu unaniambia eti unakula futari. Futari lipi lilo linalia kabisa sauti ya mitofyolo? Wewe ukimalisha kula futari utanikuta nje huku. Hiyo futari mimi nimeshiba hiyo. We kula tu, tutakutana nyumbani. Futari ipi hiyo ya mitofyolo naishikia kabisa. Mtu analia kama ng'ombe huko. Sijui anambonda, alafu ananichukulia mimi ng'ombe. Niingie tu kwenye mtego nikakandwe. Nishashtukia mjomba. Ngoja niondoke zangu nyumbani. Sasa sijui kitamkututa nini. We kula hiyo futari, we kula tu. Mimi shije huko.
Bi Mwamvua, yule msichana anaonekana na nguvu za giza na yeye. Maana nilivyofika pale kwake tu nikaiomba mizimu impige kimbola. Ilivyompiga kimbola tu, nikashangaa kimbola ghafla kimenirudia tena kwangu. Yaani hapa mwili wangu wote una maumivu bila kumeza panado za Kenya stoboi. Kapalamba we mlenda mlamba kidali, wewe inaonekana umekosea masharti yangu. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia uchawi wangu. Nimefanya kazi ndani ya miaka 20 na hakuna aliyewahi kupambana na mimi. Wewe umekosea masharti eh? Au unaogopa mizimu ya kisaliko?
Hapana, uongopi.
Tumfanye nini yule aliyemjeruhi mtumishi wangu? Maana amezalilisha kilinge changu pamoja na mizimu ya kisaliko.
Tumpatie adhabu anayostahili. Tofauti na hapo, akishindwa tutamrudia yeye.
Nitafanya kama inavyotakiwa mizimu na sitowaangusha. Haiwezekani azalilishe, haiwezekani anizalilishe pia huyu kijana. Yaani lazima nitamfuata huyo mtu anaosema ana uwezo kushinda sisi. Lazima nitamfuata. Wecha usiku, naomba ujiandae, kesho tutaenda wote, sawa? Bi Mwamvua. Nini na wewe?
Mbona kama umetofyolewa koo? Nimekwambia jiandae. Kesho tutaenda kwa huyo mtu anayejifanya kigagula kuzidi sisi. Unaguna guna unaguna nini? Jiandae, kesho tunaenda wote. Yaani mimi hapa najisikia vibaya Bi Mwamvua. Labda nitakapokuwa sawa nitaenda. Ila kwa kesho hapana. Sio kwa vimbola vile alivyonipiga jana. Ukienda ovyo anaweza hata kutoa kizazi yule. Mi naogopa Bi Mwamvua, mi naogopa. Labda kama utanisaidia katika hilo, ila mi peke yangu kwenda naogopa. Mi kwa kesho siwezi kwenda kabisa. Vijakazi waoga kwenye kilingi changu siwapendi. Sasa mimi ndio nitakuonyesha kuwa mimi ndo Bi Mwamvua. Nitaenda kwake na nitamuonyesha unyabumbu wana mimi ni katili kupitiliza. Sana jifanya yeye ni kigagula. Mimi mwenyewe ni kigagula nilishindikana. Mbobezi ndani ya miaka 20. Ngoja kesho sasa ifike. Nitaenda kumuonyesha. Na hata nifanya chochote. Ngoja nitaenda kuonyesha.
Sasa we dada yangu, kilikuwasha nini mpaka ukaja nyumbani kwangu? Na wakati unajua kule kuna mke wangu. Huoni kama umeniharibia mwenzio? Umemfanya mpaka nimeonekana sina maana mbele yake.
Samahani kaka yangu, mi sikufanya kwa ubaya na wala sikufahamu kama kuna hilo. Mi nimekuletea kwa maana we ni mteja wangu wa muda mrefu. Niliona sio ungwana nikisema nichukue, ndio maana nikakuletea.
We unajua kabisa hajawahi pita siku bila mimi kutokea hapa. Sasa kwa nini usingekausha ukatulia nacho hiyo pochi na ukatulia na iko kitambulisho? Mimi ningekuja hapa. Anyway, tuachane na hayo. Vipi, hakuna ambea ambea hapa?
Wambea tena kakaangu, unamaanisha nini? Mbona hapo mimi sijakuelewa?
Kwani wewe usielewa wewe nini hapa? Mimi nimekuuliza, nataka nijue kuna wambea hakuna wambea hapa.
Hapana, hakuna ambea kakaangu.
Ah, haya basi niwekee chapati mbili na supu ya mapupu. Maana na siku mbili hapa sijatokea, nimemisi kweli. Hebu niwekee kwanza hapo.
Kwani na leo hujafunga kakaangu?
Na ndio maana nilivyokuja hapa nikauliza hakuna wambea. Wewe nawe hapo unaanza kuniuliza eti kwani sijafunga. Yanakuhusu nini? Sasa ole wako nisikie kule mke wangu kafahamu eti kwa mimi nilikuja hapa nikala supu ya mapupu afu kisha nikaondoka. Wewe ndo utanieleza vizuri, maana hapa tupo wawili tu.
Kumbe ndio tabia yako hiyo mme wangu eh? Unaogopa unaenda msikitini, kumbe unakuja huku. Unakuja kupasha chapati na mapupu ya ng'ombe, si ndivyo? Na leo kama nilihisi tu nikasema ngoja nikufate nyuma nyuma. Kumbe unaogopa unaenda msikitini, unakuja huku mgawani, unajikinda unajikinda, kimaliza unarudi nyumbani. Unaniongopea umefunga. Sasa leo nimekuona kwa macho yangu yote mawili. Wewe kila siku unasema watu wanakusingizia. Haya sasa ongopa na hapa. Hivi hiyo imani imani gani? Kila siku unaongopa unafunga, kumbe unakuja huku unajikinda mapupu ya ng'ombe. Hivi mwanaume wangu, mbona huna aibu?
God have mercy upon us.